Mimi ni Mtanzania na naweza kujishughulisha na kazi yoyote ile. Naweza kuwa mkulima au naweza kuwa machinga au mwanafunzi au naweza kuwa bodaboda, baba ntilie
Au mama ntilie.
Au mvuvi au nikawa ofisa katika ofisi fulani. Unajua ni nini kinanipa ujasiri wa kuwa mtu yeyote na kufanya kazi yoyote ile? Ni kadi ya bima ya afya NHIF.
Sasa mfuko wa taifa wa bima ya afya unamwezesha mtu yeyote mwenye kazi yoyote ile kuwa na uhakika wa matibabu. NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Mtazamaji, kwenye kipindi cha NHIF. Katika kipindi chetu tutaangazia swala zima la bima ya afya kwa wote. Bima ya afya ni utaratibu muhimu sana kwenye sekta ya afya. Kwenye makala hii tutasikia watoa huduma wakizungumzia umuhimu wa bima ya afya NHIF kwa vituo vya kutolea huduma za afya.
Kwa kulingana na uwepo wa huduma ya bima ya afya NHIF, kwanza ni wateja ambao wana uhakika wa malipo. Yaani tofauti na wateja wengine wanaugua, labda mtu hana pesa ya kuweza kulipa, lakini kwa mteja wa bima kwanza kuna uhakika wa matibabu kwa sababu atalipa, na akishalipia kwa huduma kama hizo inaturahisishia sisi upande wa utendaji na upande wa ukusanyaji wa mapato. Na kwa mfumo ambao wameanzisha sasa hivi wa kuweza kukusanya zile claims mapema, jinsi tunavyowahudumia wateja, upande wetu umekuwa rahisi sana, hasa katika swala la utoaji wa huduma, na malipo yao yamekuwa haraka. Yaani kwa jinsi siku zinavyoenda naona kama vile wamekuwa wakitulipa kwa wakati, tofauti na siku za nyuma ilivyokuwa. Kwa hiyo upande wa bima tunatamani watu wengi wangeweza kujiunga, kwa sababu kwa sasa wateja wengi wa bima ya afya NHIF ni watumishi na ni wachache sana ambao wana bima hizi binafsi, lakini sisi tunatamani watu wetu wengi waweze kujiunga na mfuko wa bima. Hii inaturahisishia sana katika kutoa huduma, kwa sababu sio kila mtu anavyougua anakuwa na pesa ya kutibiwa, na hiyo ni vitu ambavyo sisi vinatupa changamoto sana sana kwenye swala la ukusanyaji wa mapato. Mteja anakuja ana shida na unahitaji kumhudumia, lakini sasa unafanyaje? Upande wa mapato labda hana pesa ya kutosha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi vinatupa wakati mgumu sana sana kwenye utoaji wa huduma na ukusanyaji wa mapato. Lakini kama watu wengi wangekuwa na bima, ina maana ile mteja anafika hospitali, hakuna swala la kwamba ana pesa, hana pesa, tunaanza kutoa huduma pale.
Bima ni kitu muhimu sana. Tunapokea wagonjwa wengi ambao wanashindwa kugharamia huduma za matibabu na wengi wao pia wanaishia kwenye kupata misamaha ambayo inaingizia hospitali gharama katika kujiendesha kama taasisi. Kwa hiyo nawashauri wananchi wa Musoma na Mara kwa mkoa kwa ujumla wajiunge na mfuko wa bima ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya, lakini pia kuepuka gharama za matibabu ambazo zinaweza zikajitokeza pale endapo mgonjwa atahudumiwa. Kwa hiyo ni vema kila mwananchi ambaye yupo katika mkoa wa Mara akajiunga na mfuko wa bima wa afya.
Kwanza tukubaliane kwamba NHIF kwa upande wa bima za afya ndio ina wateja wengi zaidi. Hii nafikiri ni jambo ambalo halipingiki. Na kwa upande wa utoaji wa huduma, ukiacha kwamba ndio watu wenye wateja wengi, kwa hiyo utakuta kwamba hata kwa maana ya mapato ya ndani, tukizungumzia mapato ya ndani ya vituo vingi, vituo vya serikali hata vituo binafsi, ni jambo lisilopingika kwamba NHIF imekuwa ni chanzo kimojawapo kikubwa sana cha mapato ya ndani katika hizi taasisi. Lakini ukiacha hilo, pia NHIF kwa maana ya mfuko wa bima ya taifa pia huwa una utaratibu wa kusaidia katika kuboresha utoaji wa huduma kwenye maeneo ya vituo. Na hii huwa inaendana pamoja na kutoa mikopo yenye riba nafuu hasa kwa vifaa tiba pamoja na kwa miundombinu.
Na mfano mzuri ni pale Muhimbili, wametusaidia sana katika upande huo wa vifaa tiba vikubwa tu pamoja na kuboresha miundombinu. Ni katika dhana ile ile ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora. Na naelewa kwamba sio kwa hospitali kubwa peke yake, wanatoa pia hata kwa hospitali ndogo. Kuna nafikiri kwa Dodoma na nafahamu kwamba pia wamefanya hivyo, na mimi kwenye maeneo mengi wamefanya hivyo pia.
Kwa kweli sisi kama watoa huduma bila NHIF hatuwezi kufika hapa tulipo. Ubora wa huduma tunaotoa kwa kweli ni kwa msaada wa bima ya afya ya taifa, kwa sababu kile ambacho wanakitoa kuboresha huduma yetu ndicho ambacho kinaboresha huduma iliyopo. Mfano, sisi hapa kituo cha Musoma tuna idadi kubwa sana ya wagonjwa ambao wanakuja kupata huduma hapa, na kila mgonjwa anayekuja kwa shida yake anapata huduma kamili bila kusitasita. Kwa nini? Kwa sababu bima ya afya wametuwezesha. Kile ambacho kinahitajika maabara kinapatikana, madawa yanapatikana, huduma zote zinapatikana kwa ubora wake, kwa vile wametuwezesha. Laiti ingekuwa hawatuwezeshi, hata ubora huu wa huduma tulionao usingelikuwepo. Kwa hiyo wanatuwezesha na huduma inaboreka, na tunawasifu kwa hilo, hawajawahi kutuangusha, na tunaomba waendelee na moto huo ili kwamba tusipoze pale tulipofikia. Kama watakuwa hawafanyi vizuri ofisini kwao, na sisi huku tutaathirika pia, lakini tunashukuru kwamba wanafanya vizuri, na kwa jinsi hiyo na sisi pia tunafanya vizuri kuboresha huduma hiyo. Kwa hiyo hilo tunashukuru kwa jinsi hiyo.
Mswada wa bima ya afya unatarajiwa kuwa mkombozi kwa wananchi. Watoa huduma wana maoni gani kuhusu swala hili?
Kama tunavyojua kwamba serikali imejiandaa kuanza huduma ya bima ya afya kwa wote ambayo itatarajia kuanza hivi karibuni. Na kwa kweli ujio wa bima hii kwa wote utasaidia sana katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata huduma ya msingi. Huduma ya afya ni huduma ya msingi. Katika kazi zetu za kutoa huduma tunaona changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ni ile ya kwamba unaona kabisa kwamba mtu angeweza kuja hospitali mapema, lakini ameshindwa kuja kwa sababu tu alikosa rasilimali fedha. Na kwa sababu alikosa rasilimali fedha wakati ugonjwa bado uko labda katika hatua za mwanzo, anashindwa kuja hospitalini. Mpaka pale hali yake inapokuwa mbaya sana, labda ndio ndugu pia wanaona na hivi, kwa hiyo utakuta wanamchangia pale ndio angalau aweze kupata fedha hata ya kufika hospitali. Sasa anapofika pale, kwanza ugonjwa wake unakuwa umeshaendelea sana, kiasi kwamba matibabu yake pia yanaanza kuwa ya gharama juu zaidi kuliko hata vile labda ambavyo angekuja mwanzoni kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba kupata huduma kwa wengi inakuwa changamoto kwa sababu tu ya kukosa rasilimali fedha. Kwa hiyo kama itawezekana watu wote tukapata hizi bima na kama za afya, na hasa kwa sababu tuna kama tulivyomsikia mkurugenzi wa NHIF akizungumza kwamba kuna yale mambo ambayo ni ya msingi, anasema kuna zile huduma ambazo ni za msingi, angalau kila mmoja aweze kupata ile huduma ya msingi. Utakuta tumeweza kusaidia sana watu ambao wangeweza kupata matatizo makubwa zaidi baadaye.
Sisi kama watu wa huduma tunaona hili ni swala zuri sana, litaturahisishia sisi kufanya kazi ya kutoa huduma bora kwa wakati kwa wateja wetu, kwa sababu tumekuwa tukikutana sana na changamoto za malipo, especially kwa sisi ambao tunafanya cost sharing. Unakuta mgonjwa amefika na ana tatizo la dharura, tunatakiwa tumuhudumie, na mifumo yetu inatambua mtu kwa namba ambayo hatuwezi kumsajili kabla hajalipia. Kwa hiyo tulikuwa tunapata na ugumu sana kutoa huduma kwa wagonjwa kama hawa, lakini mtu akija na bima, hata kama kapata ajali, watu sasa hivi wanaelewa kwamba wanatakiwa watembee na bima zao mfukoni. Hata kama kapata ajali hana ndugu, ukipekua begi unakuta kadi yake ya bima, unaenda kutolea, unaendelea kumhudumia hata kabla ndugu zake hawajafika. Kwa hiyo hili swala sio kwa wateja tu wale sio kwa wanachama peke yake, kwamba itakuwa inawasaidia kupunguza gharama za matibabu, lakini hata sisi watoa huduma itatusaidia sana kutoa huduma kwa wakati.
Watanzania wengi hawana uwezo Kipato ni kidogo, matibabu ni gharama sana, na wale ambao hawana uwezo inawagharimu maisha, na tumeona wengi wanapoteza maisha kwa sababu hawana uwezo wa kupata matibabu. Pale ambapo huduma ya bima ya afya itakuwa kwa wote, ni suluhisho la afya bora kwa Tanzania, kwa sababu hata ukienda pale hospitali mkoa pale wagonjwa ni wengi, lakini uwezo wa kuhudumiwa ni mdogo kwa vile hawana bima ya afya. Kwa hiyo bima ya afya kwa wote ni mkombozi kwa Tanzania. Bima ya afya kwa wote ni suluhisho kwa taifa lijalo, kwa sababu hawa tunaohudumia ni taifa la kesho. Kama hawatakuwa na afya njema, uchumi utaporomoka. Kama hawana afya njema, wanafunzi watasoma, wakulima watalima, kwa kila kitu kitaathirika. Kwa tukiboresha afya kwa wote, kila sekta itakuwa na uhai, kwa sababu kiafya watakuwa wameimarika.
Swala la ujio wa huduma ya bima kwa wote ni jambo jema sana nafikiria, kwa sababu ukiangalia kwa uzoefu wangu wa muda mfupi ambao nipo kazini, ni Watanzania wachache sana ambao wanaweza kufanya malipo ya papo kwa papo kukidhi mahitaji ya matibabu wanayoyahitaji. Nafanya kwenye wodi ya watoto wadogo. Observation yangu ni kwamba hawa watoto, mama analeta mtoto anaumwa, anashindwa kulipia pesa yoyote, hata pesa ya vitu vidogo kama admission ambayo ni kama shilingi 5,000 tu kwa institution yetu. Matokeo yake kuna vitengo of course vya misamaha, lakini kuna vigezo na process ya kutoa msamaha ni process kama process unavyosikia, haitoki immediately. Kuna kucheleweshwa kwa huduma kwa huyu mtoto, kwa hiyo unajikuta matokeo wakati mwingine sio mazuri. Na pia mama mwingine anakuja na uwezo, lakini akilazwa ndani ya siku 2 ameshatumia kiwango cha zaidi ya 50,400 ambayo ni sawa na bima angelipia kwa mtoto. Kwa hiyo mimi nafikiri ujio wa bima kwa wote ni jambo la msingi sana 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 sana, kwa sababu lina uwezo wa kumhudumia Mtanzania yeyote yule na popote pale kwa uharaka na wakati wowote.
Huo mswada utaleta faraja kubwa kwetu, kwa sababu kuna wagonjwa ambao wanaugua na wanapotelea huko nyumbani bila kufika hospitali kupata huduma kwa sababu hawana fedha cash. Lakini wale ambao tayari wamepata kadi za bima, wamelipia bima, anapopata tatizo tu anafika hospitali mapema na itapunguza idadi ya vifo vinavyotokana na maradhi. Kwa sababu mtu anapopata tatizo anakuwa na uhakika wa kupata huduma, basi anafika mara moja anapokuwa amepata tatizo la kuugua. Lakini kama mtu hana fedha, hana kadi ya bima, mara nyingi anaweza kaingia kwenye shida kubwa zaidi kwa kukosa matibabu kwa wakati.
Na hapa ni baadhi ya watoa huduma wakitoa wito kwa wananchi kuhusu kujiunga katika mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Kwangu mimi, kwa Watanzania wajiunge na bima ya afya. Yaani swala la kujiunga na bima ya afya itakuwa ni jema sana, kwa sababu litawapunguzia sana migogoro mingi na mtu kukaa nyumbani muda mwingi, anaugua mtu mpaka anazidiwa, anakuja hospitali anakuambia sikuwa na fedha kwa ajili ya kuja kutibiwa. Kwa hiyo kama akiwa na bima atakuwa na uhakika wa kutibiwa muda wowote atakavyohitaji, tofauti na hali ilivyo kwa sasa. Mtu anaumwa muda mrefu mpaka ugonjwa unafikia hatua ambayo sio, ni kwa sababu hana fedha labda za kuweza kufika katika kituo cha kutolea huduma. Kwa hiyo mimi nashauri Watanzania wengi wajiunge na bima, ikiwezekana wote. Itasaidia sana sana kwetu sisi watoa huduma, lakini pia kwa wao ambao tunawapa huduma. Yes.
Kwa hiyo nawashauri wananchi wa Musoma na Mara kwa mkoa kwa ujumla wajiunge na mfuko wa bima ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya, lakini pia kuepuka gharama za matibabu ambazo zinaweza zikajitokeza pale endapo mgonjwa atahudumiwa. Kwa hiyo ni vema kila mwananchi ambaye yupo katika mkoa wa Mara akajiunga na mfuko wa bima wa afya.
Hadi kufikia hapa hatuna la ziada, tuonane tena katika kipindi kijacho.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.